Utoto yani ni yani ule tunaita ni utoto ambao hauelezeki.
Utoto wa hali ya juu.
Yani huwezi kuwa ni beki mwenye experience kama Che Fondoh Malone unapiga back pass bila kutazama. Yani huwezi kupiga, unajua pale ni calculation. Distance ya beki 4 na beki 5 lazima mjue mnakaa kwenye distance gani. Hamwezi kuachana, mmoja yuko kule kwenye kona, mwingine kwenye kona. Lazima muhesabiane distance. Wewe umekaa hapa, umekaa hapa, ni hesabu ni distance ngapi? Sawa. Striker akipita katikati yetu, nani atakuwa wa kwanza kumfikia? Pasi ikipigwa katikati yetu kwenye hii half space ambayo ipo hapa, nani atakuwa wa kwanza kuikamata? Che Fondoh Malone wakati anapiga ule mpira hakumhesabu mlinzi wake mwenzake ambaye ni Abdulrazak Hamza, hakumhesabu yuko wapi. Calculation ya kwanza alifeli. Calculation ya pili ni mpira anaupiga. Wakati anaupiga hakupiga hesabu zake na upeleka wapi, si ndio? Lazima ujue kitovu amekiwekaje mlinzi mwenzako, afu ndo upige space, upige pasi. Ile square pass aliyoipiga kwa striker yoyote, hata kama ni striker butu, lazima kuonyesha kwamba okay, umenidharau kiasi hichi, acha nikuonyeshe kitu.
Yaani kama kapiga akatoa assist vile.
Timu imemtetea, hey, katoa assist. Hii ni mara ya pili.
Kwa unakubaliana na baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba Fadlu kuna muda inabidi ampumzishe?
Unajua kuna muda Fadlu anapata shida sana. Che Fondoh Malone ni mtulivu sana eneo lile kwenye kufanya transitions, si ndio? Kuanzisha mashambulizi chini kwenye build up kule chini kwenye zone 1 ya Simba. Ni mtu mtulivu sana kuongoza mashambulizi. Lakini sasa tunapokuja kwenye hizi missing za kwake, unaweza kumchukua expector yule Shamo akaja pale akazima, lakini expector naye ana changamoto zake. Power sana lakini hana speed. Ukikutana na mtu kama yule mdogo wake yule Joe Paciencio Cristovao, mdogo wake na Mabululu.
Nimemuona balaa sana.
Umemuona? Yule ni mdogo wake na Mabululu.
Fundi.
Ha? Yaani Simba mkutana na ladha zote, mtoto na mdogo na mkubwa, mkutana na ladha zote.
Mkubwa.
Hatari lile jitu. Yaani Simba singekuwa na Pinpin Kamara, shughuli imeshakuisha.
Bwana Laurent Ateba ndiye ambaye amepeleka Simba hatua robo finali. Alisemwa mengi sana kwa Laurent Ateba. Nini ambacho nadhani
Anaitwa Lionel.
Lionel Ateba
Lionel. Unajua yule ana majina matatu, majina mawili ya Messi na Ronaldo. Anaitwa Lionel Christian Ateba Mbida.
kaipeleka Simba robo finali.
Kaipeleka Simba robo finali. Unajua na yeye kuna muda mwingine anawachanganya watu. Nipo au sipo? Yaani anawavuruga. Kwanza namba wakati anakuja Simba namba zake zilikuwa ni za kawaida sana. Lakini anacheza kwa kile ambacho mwalimu anataka kwenye mfumo. Leo ameanza mwalimu na 4-2-3-1. Kimsimamisha juu. Mbida kinachomsaidia ni energy, power ile ambayo yuko nayo kwenye kuwasumbua sana mabeki wa timu pinzani kutokuwa na comfortability kwenye kuanzisha mipira. Ndio kitu anafanikiwa zaidi. Lakini unajua ukiona jukumu hilo la kugongana sana na mabeki, unashindwa kukaa kwenye space. Unashindwa kukaa kwenye space. Na hicho ndio kinakufanya usifunge magoli mengi. Sasa kama unampata kiungo mwingine ambaye ni mpishi mzuri sana, ambaye anajua kwamba napunguza wa kwanza, napunguza wa pili, nafanya kitu, angekuwa na wakati bora zaidi wa kufanya vizuri zaidi. Lakini majukumu anayopewa na Simba kwenye formation za Fadlu 4-2-3-1, ambaye nataka kakae katikati ya namba 4 na namba 5. Ikiwezekana kana mtu wa mwisho wa kwao. Sababu kuna sometime namba 4 anaweza akajifanya namba 5, namba 5 akajifanya namba 4 kwa sababu kutokana na majukumu ambayo yanafanyika uwanjani. Kwa ukimshamweka akae juu, unamnyima uhuru aekae kwenye space. Ukishamnyima kukaa kwenye space, maana yake tayari hataonekana anafanya kitu uwanjani. Si ndio? Watu wanataka namba 9 afunge, lakini mpira sasa hivi hauko hivyo. Olivier Giroud alimaliza michuano ya Euro, hana goli.
Goli.
Ilikuwa ni Euro World Cup. World Cup.
Bwana, kwa hiyo tumalize. Calculator sasa hivi inahamia upande gani? Calculator au charge inabidi ziwe low? Calculator.
Calculator sasa hivi ipo Mauritania.
Calculator.
Zinapigwa calculator nyingi sasa hizi. Unajua calculator zina jina inaitwa Casio.
Casio.
Zile Casio zile.
Wataalamu wa hesabu wenyewe.
Casio. Ile unaweza ukapiga ikajaa yote. Yaani jibu halipo. Yaani ta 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 hesabu ukiweka hivi mara namba zimejaa.
Lakini wanasema ukimwona Doto analia, Kulwa naye anakaribia kulia.
Zinakuomba.
Ukimwona Doto anafurahi, Kulwa naye muda wote anaweza akafurahi.
Mimi mechi ya Yanga na Al Hilal nishasema kwamba Yanga wakishindwa kufuzu watakuwa wameamua wao. Huwezi kucheza na timu ambayo isha qualify afu kashindwa kufuzu.